Khutba yetu ya leo itakuwa na unwani insha Allahu taala, alghuluwu fi din, kuvuka mipaka katika dini. Jambo hili limekatazwa na Allah tabaraka wa taala, bali na hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa taala alitoa mwito kwa ahlul kitab kwa kuambia, ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum, enyi mulopawa kitabu au mulopawa vitabu, musivuke mipaka katika dini yenu. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, na musiseme lolote kumuhusu Allah tabaraka wa taala isipokuwa maneno ya haki na maneno ya usawa. Ndugu zanguni katika imani, huu ni mwito wa Allah tabaraka wa taala kwa ahlul kitab, kwa sababu ahlul kitab kwa kuwa ni alyahudu wa nasara, wao walivuka mipaka katika dini yao. Alyahudu walitaka kumsifu Uzairu na kutaka kumpa sifa na kumnyanyua mpaka kumwita Uzairu ibnullah. Wakavuka mipaka kwa hapo, wakaenda mbali na kufika mbali kwa hilo. Manaswara nao walitaka kuvuka mipaka, bali walivuka na mipaka kwa kutaka kumsifu Isa na kumnyanyua Isa alayhi salam, mpaka kutaka kumpandisha kwamba mwana wa Mungu, mpaka na wengine kushika kwamba ni Mungu. Sasa mwito huu Allah tabaraka wa taala ulikuwa kwao, lakini na vile vile tahadhari kwetu sisi. Ndipo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanena, la tuturuni kama atrati, musinisifu mimi kama walivyosifu Manaswara mwana wa Mariamu. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la tuturuni kama atrati nasara ibna Maryama innama ana abduhu faqulu abdullahi wa rasuluhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, musivuke mipaka kwenye kunisifu kama walivyovuka mipaka kwenye kusifu Manaswara, kumsifu mwana wa Mariamu ambao kwamba ni Isa alayhi salam, mpaka kutaka kumpa daraja na kumpandisha kumfanya mwana wa Mungu au Mungu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, hakika yangu mimi ni mja wake, semeni mja wake na mtume wake. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maneno haya kutuonesha kwamba tusivuke mipaka kwenye dini. Wanazuoni waheshimiwa wasema, alghuluwu fi dini aziyada, kuvuka mipaka katika dini ni kule kuzidisha. Wa huwa, nalo hilo alghulu, mujawazatul hudud, ni kuvuka mipaka allati, ambayo kwamba wadaaha shar'u, ambayo kwamba imewekwa na sheria, na Allah tabaraka wa taala akaweka sheria ya kuweka mipaka hiyo na mipango hiyo, fil itiqadi, katika itikadi za watu, awil amali, au katika vitendo, sawaan kana, sawa sawa iwe dhalika bil ifrati fil ibadati, sawa sawa iwe ni kwenye kuvuka mipaka katika ibada. Katika ibada hatustahiki sisi kuvuka ibada, hatustahiki sisi kuvuka mipaka. Na isitoshe ndugu zanguni katika imani, katika dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo kwamba kila kitu kimewekwa mahala pake. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Nenda kaangalia tafsiri ya wanazuoni, sisi tumekuwa umma adulan wa khiyara, khiyaran wa adula. Sisi tumekuwa umma bora na sisi tumekuwa umma ambao kwamba ni umma uadilifu, ni umma ambao kwamba Kila kitu kuweka mahala pake na kila kitu kwenda kwa usawa wake, la ifrata wala tafrita. Umma wetu huu na dini yetu namna inavyotaka ni mambo tusizidishe mpaka tukaharibu, na mambo tusiyapunguze mpaka pia tukaharibu. Sawa? Kwa mfano shika, tusiwe na kutaka kuzidisha mambo mpaka sasa kona hapa tuiharibu dini, na tusiache mambo kuyafanya mambo sahali sahali na mepesi mepesi mpaka tukaonekana hapa twaharibu dini. Usawa ni kwamba wabtaghi baina dhalika sabila, tuwe kati na kati, kwa huku tuko sawa na kwa huku tuko sawa, kwenye kurefusha na kwenye kuzidisha haturefushi wala hatuzidishi, na kwenye kupunguza na kufanya usahali hatupunguzi wala hatuna usahali, tuko kati na kati. Na hili kwa yote kwa dunia leo yastahiki mwanadamu awe hivyo. Mwanadamu usiwe ni mtoaji sana, kawa pesa zako huzitoa tu, yani hata hujali lolote, kawa ufanya maisrafu kwa zile pesa, makosa. Na mwanadamu vile vile hastahiki nao akawa mwenye kubana sana, pia nalo makosa. Lakini huwa kati na kati, toa ili uambiwe na ili upate sifa kwa Mola wako kwamba hufanyi israfu kwenye kutoa kwako. Na zuia, lakini usizuie mpaka au upate sifa kwa Mola wako. Kazuia, lakini kuzuia kwake si kwa ubakhili. Lakini utakapozuia kwa ubakhili na utakapotumia kwa israfu, huko ndo kuingia katika makosa katika sheria yetu ya Kiislamu. Lakini kila kitu ni mtu akiweke mahala pake. Sasa wakasema wanazuoni, sawaan kana dhalika, sawa sawa liwe hilo, bil ifrati fil ibadati, ni kule kuvuka mipaka katika ibada, au tashaddudi fil ahkami, au kuweka misimamo mikali na kutaka kubanabana mambo kwenye hukumu za Allah tabaraka wa taala, wa huwa madhmumu shar'a, na hilo jambo ni jambo la makosa kisheria. Fakad hadhara minhu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa tahadhari juu ya hilo, lima lahu min atharin khatira, kwa kuwa tabia hiyo na jambo hilo lina athari zilizo hatari mbovu, ala alfardi walmujtamai, juu ya mtu kivyake na hata kwa mujtamaa. Kwa vyovyote ukitaka kurefusha mambo hata katika ibada na katika hata hukumu alizotuwekea Allah tabarak wa taala, utaingia tabuni wewe na utataka pia kutia tabuni mujtamaa na society. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, iyyakum walghuluw fi ddin, tahadharini na kuvuka mipaka katika dini. Iyyakum, kweni tahadhari, walghuluw fi ddin, na kuvuka mipaka katika dini. Fa innama halaka man kana qablakum bilghuluwi fi ddin, hakika waliangamizwa na kuangamia wale waliokuwa kabla yenu kwa kuvuka mipaka katika dini yao. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema maneno haya mara tatu, halakal mutanatti'un. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema wamevuka mipaka wale wenye kuzidisha mambo, wamevuka mipaka na wameangamia wale wenye kurefusha mambo mpaka wakaharibu. Kuna watu katika hii dini ya Kiislamu akiamua akisema yeye ni ibada ni ibada tu. Wanazuoni wamepiga mfano huu, akisema yeye ashikilie ni ibada, basi ni ibada tu. Yani mpaka sasa imekuwa ni uzito kwake na imekuwa ni taklifu kwake, lakini hakutaki kuzidishwa kwa sampuli hiyo, kwa sababu kila kitu na wakati wake na kila jambo na wakati wake. Lakini useme ya kwamba saa zote mimi itakuwa ni mtu tu, sitaki matezo, ni ibada tu, itakuwa sivyo. Utajichokesha na wala hutoweza, na utajitia kwenye tabu na shida. Na kuna mfano tutaupiga mbele ya khutba, namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu watatu Waliokwenda nyumbani kwake kwa kila mmoja kutaka kujua ni vipi maisha na ibada za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walihadha jaa fil hadith, na kwa ajili hii imekuja katika hadithi, la tushaddidu ala anfusikum, musitake kujiwekea uzito na ugumu juu ya nafsi zenu. Fayushaddid Allahu alaikum, basi Mwenyezi Mungu akawaekea nyinyi uzito. Yani hapa tuambiwa tusitake kujiwekea mambo. Allah tabaraka wa taala akapitisha jambo hilo ima kwa kadari, ima kwa kuweka sheria kwa wakati uliopita, lakini utake kujiwekea jambo ambalo kwamba ni zito, kisha Mwenyezi Mungu akupitishie kwa kadari yake jambo hilo. Mfano mzuri aliopiga wanazuoni unasema hata uweke nadhiri ya jambo fulani, wajiwekea nadhiri ya jambo fulani, na hiyo nadhiri kwako ni nzito, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu hataki tujiwekee mazito, basi kapitisha kadari yake, likawa sasa ni jambo ambalo kwamba huna budi nalo kulifanya, na ni jambo ambalo kwamba limekuwa zito kwako kulifanya, na ni jambo ambalo kwamba usipolifanya kwako makosa na kwako madhambi, lakini ni wewe mwenyewe umejitakia. Tuambiwa kwamba tusijipelekee mazito juu ya nafsi zetu, Mwenyezi Mungu akaturegeshea mazito. Angalia mfano mzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba zake, inna Allah azza wa jalla qad faradha alaykumul hajja fahujju, hakika Allah aliyetakasika aliyotukuka amewafaradhishia ibada ya haji, basi hijini. Akasimama mtu kwa kunena, akulla amin ya Rasulullah, kila mwaka lazima twende haji? Mtume alinyamaza. Mara ya pili akarejelea hayo maneno, Mtume akanyamaza. Mara ya tatu aliposema hayo maneno, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau qultu na'am la wajabat wala mastata'tu, lau ningelisema ndiyo ingekuwa ni wajibu kwenu kwa hilo na wala musingeweza. Idha amartukum bishay'in fa'tu minhu mastata'tum, pindi nitakapowaletea jambo basi nendeni kwa lile jambo kwa kadri ya istitaa mtakavyoweza. Musitake kujibandikiza mambo kwenye dini mpaka yakawashinda mambo. Sasa angalia hao watatu walikwenda kwa nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam na lengo lao kutaka kujua ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipoelezwa, thumma qalu, kisha wakasema, aina nahnu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tuko wapi sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, Mtume dhambi zake zote zitakazotangulia ama zilizotangulia na zitakazokuja kashasamehewa. Wajiuliza tuko wapi sisi? Faqala ahaduhum, mmoja akasema kusema, amma ana, mimi kuanzia leo, fa asumu dahra fala uftiru. Iwa Mtume kashasamehewa madhambi yake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwingi wa ibada kwa sampuli hii, sisi tuko wapi na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Basi nami kuanzia leo tafunga mwaka nzima sili hata siku moja. Mmoja akasema hivyo. Kisha akasema waqala thani, akasema wa pili, wa ana aqumu llaila fala anamu, nami kila usiku tasimama visimamo vya usiku sitolala hata siku moja. Waqala thalithu, na akasema watatu, wa ana a'tazilu nisa, nami tabakia bachela sioi. Kwanza leo nami sioi, nitaketi bila mke. Wakasema maneno hayo. Falamma balagha dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yalipofika hayo kwa Mtume, rehma na amani zimshikie yeye, Mtume sallallahu alayhi wasallam akapinga madai yao na mashiko yao. Waqala lahum, kisha Mtume akasema kuambia wao, innama ana a'lamukum billahi, mimi ni mjuzi zaidi kumjua Allah kuliko nyinyi. Wa akhshakum lahu, na mimi namuogopa Allah tabaraka wa taala kuliko hata nyinyi mnavyomuogopa Allah tabaraka wa taala. Walakini, lakini yangu mimi, aqumu wa anamu, Nasimama visimamo vya usiku siku fulani, na siku nyinginezo sisimami na lala. Wa asumu wa aftiru, kuna siku nyinginezo mimi hufunga na kuna siku sifungi hula. Wa atazawaju nisa, na vile vile nao wake mimi nimeoa. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yoyote mwenye kuketi mbali na manhaji yangu na sabili yangu na mwenendo wangu na mafunzo yangu, basi huyo si katika mimi, sio katika wafuasi wangu. Ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyanena hayo. Sasa angalia hawa, mmoja alisema mimi sioi, taketika. Mwingine akasema siku zote usiku takesha mimi kwa kufanya visimamo vya usiku, haiwezekani. Mwingine akasema mitana tafunga, sitokula hata siku moja, haiwezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaeka sawa, kwa sababu dini yetu si dini ya kuvuka mipaka kwenye mambo. Angalieni ndugu zanguni katika imani, la kusimama la usiku ni ibada kubwa tena sana, la kufunga michana ni ibada kubwa tena sana. Lakini angalieni, waambiwa ikiwa utafunga tu usile kwako sivyo, na ikiwa utasimama tu uswali kwako pia sivyo. Sikunao mfano mzuri na kisa kizuri na mara nyingi nishakitoa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweka undugu wa imani kati ya Abu Darda na Salman al-Farisi. Salman al-Farisi siku moja alimzuru Abu Darda, fara Umma Dardai mutabadhila, kamwona Ummu Darda hakukaa kwa sampuli nzuri, kwa hali nzuri, akamwambia masha anuki, una nini, mbona uko sampuli hii? Akamwambia akhuka Abu Darda laisa lahu hajatun fi dunya, ndugu yako Abu Darda hana haja na dunia, basi ni hivi namna unavoniona. Abu Darda mara yoingia akatengeza chakula akamwekea Salman. Salman akamwambia kula, mimi sili mpaka tule sote, kwa sababu alidai kwa mashiko na ilikuwa ni ukweli, bali si mashiko. Alinena inni saimun, mimi nimefunga. Abu Darda yamwambia Salman. Salman akamwambia la aakulu hatta taakula, nami sili mpaka tule sote. Akavunja saumu, wakala kwa pamoja. Usiku wa manane alisimama Abu Darda kutaka kuswali. Salman akamwambia no, mlala. Mara akataka tena kusimama tena, akamwambia no, mlala. Ilipofika mwisho mwisho wa usiku, Salman akamwamsha Abu Darda, faswallaya, wakaswali wote kwa pamoja. Walipomaliza kuswali, Salman akamwambia Abu Darda, inna lirabbika alayka haqqa wa inna linafsika alayka haqqa wa inna li ahlika alayka haqqa fa'ti kulla dhi haqqin haqqahu. Mwambia nafsi yako ama Mola wako kwako ana haki, nafsi yako kwako ina haki, watu wako kwako wana haki, kila chenye haki kipe haki yake. Alipoambiwa maneno hayo Abu Darda na Salman al-Farisi, asubuhi alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomweleza Mtume akamwambia sadaka Salmanu, Salman amekwambia kweli. Ina maana inna li rabbika alayka haqqa wa inna li nafsika alayka haqqa wa inna li ahlika alayka haqqa fa'ti kulli dhi haqqin haqqahu. Sasa simama visimamo vya usiku siku zote uswali, haki ya kitanda utaitoa saa ngapi? Sasa ni mambo haya Uislamu umeweka wazi, tusivuke mipaka kwenye mambo tukaharibu, na tusifanye mambo sahali na mepesi pia tukaharibu. Sasa nasaha yangu muhimu sana, nasaha yangu hii naomba ndugu zangu Waislamu wenzangu waichukue kwa uzuri. Sineni hili na haya kwa sababu ya utukivu, wala sineni hili na haya kwa sababu ya kejeli, lakini nasema hili na haya kwa kuwa ad-dinu an-nasiha wan-nasihatu mir'atul umma Wa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Nasaha yangu kwa ndugu zetu hawa Waislamu waliosimama kwa kuyaunga mkono maulidi, na nikizungumza haya siko kwenye kufaa kwa maulidi na kutofaa kwa maulidi. Hayo yamezungumzwa kitambo, sina haja ya kuyazungumza. Wala nikisema haya si kwamba sitaki kubaini msimamo wangu. Msimamo wangu wajulikana, na ikiwa hujui leo na utangaza, mimi sisapoti maulidi. Lakini nikisema haya, nasema haya kwa kuwa nimeona jambo halikunifurahisha, na ikiwa ni sawa hili ambalo kwamba lafanyika kwenye maulidi, basi tuambie ya kwamba hebu tuonesheni usawa uko wapi. Na nikisema haya usiseme ya kwamba ameata msimamo wake wa kutaka umoja. Msimamo wangu wa umoja uko pale pale. Sisi na watu wa maulidi twastahiki kuwa pamoja kwa lengo la jamii, kwa masala ya misimamo na itikadi, kila mmoja kivyake. Lakini twataka vile vile umoja, lakini twataka vile vile ushirikiano, na tuna ulazima wa hilo. Lazima tushikane na lazima tuwe ni kitu kimoja. Na nikisema haya silipingi hilo, hilo liko hapo hapo, ila antakuma saa wa ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha, ndio msimamo wetu. Lakini kuna mambo hutendeka katika maulidi. Moja kabisa, kuchezeshwa watoto densi ambazo kwamba sizo. Kitizama klipu, kila mfungo sita ukiingia, hawa watoto zile densi wanazocheza sizo. Imekuwa hata kina Mbosso sasa mpaka waige. Lakini ukiangalia klipu, wallahi utasikitika kwa masikitiko na maonyesho yanayoonyeshwa kwenye maulidi. Watoto wa kivulana na watoto wa kiume, kwanza kanzu zimewabana, si uzushi, ushahidi upo kwenye mitandao. Kanzu zimewabana watoto wa kiume, kisha na michezo wanaocheza mikono imevundika vundika, ufanya hivi. Na ulimwengu huu tulionao ni ulimwengu huu wa hatari, ni ulimwengu huu ambao kwamba ni muovu, ulimwengu mchafu. Simameni kwa kuyaunga maulidi, kwa kuwa muna dalili kama munenavyo ya kwamba maulidi yapo, lakini musivuke mipaka kwenye kutaka kusoma maulidi. Lakini watoto wacheza vibaya sana. Na sasa hivi kwa mazazi ya Mtume, Mtume upelekewa keki ati birthday. Wanawake, nimeshuhudia moja hiyo, wanawake wamevaa sare, wanaume wameketi maulidini na keki mbebwa takriban keki 4, 5, 6 pelekewa Mtume. Hivi kweli sawa kwa hili? Hivi kweli sawa kwa haya? Ilitoka wapi Mtume kupelekewa keki? Sivyo, ni makosa. Watoto wa kiume, mimi nasema ya kwamba juu ya yote mambo, lakini wasichezeshwe kwa michezo ambayo kwamba itapeleka pabaya. Siku nao wiki mbili zilizopita, mtoto wa kiume alichafuliwa kwanza, kisha kuna na mtoto kilema aliyochafuliwa na takriban watu 8. Sasa mambo ya kutupelekea huko lazima tuzibe, na watu lazima wachunge barabara yenye kutupeleka sisi kwenye pabaya. Wakati wa nikaha, kula halua ndani ya msikiti si makosa, lakini Ikiwa kwa kuliwa halua kutapatikana fujo ndani ya msikiti, na halua imwagwe mwagwe ndani ya msikiti, kisha iwe sababu ya chungu kuuma watu wakati wa swala, waambiwa wakati huo basi haifai kula halua msikitini, watu wale nje. Hiyo ndio sheria. Lakini kwa hili namna linavyokwenda, wallahi litafikia mahali kisha tutaingia la haulani. Moja hilo. Pili, zefe zinazofanywa, na juzi juzi tuliona zefe moja kubwa sana ndani ya Mombasa. Wanawake wale watokao kwenda kwenye zefe, kama waume na kama mashehe, kama tunao dalili kuliona kwamba lile sawa, tuweni na tahadhari nalo. Isiwe tu ni kutolewa ruhusa, ingawa nao yakini kuna wanawake waliokwenda kwenye zefe na ruhusa za ume zao hawakupawa. Lakini angalia sheria namna ilivyosimama msikitini kuja kuswali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la tamna'u ima Allahi masajid Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, wanawake wakiombeni nyinyi ruhusa kutaka kwenda kuswali msikitini, msiwanyime wao ruhusa, peni ruhusa waende wakaswali. Lakini wabuyutahunna khairun lahunna, na majumba yao ni kheri na ni bora kwao kuliko hata kwenda msikitini kuswali. Angalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna anavyotoa mafunzo. Lakini na ruhusa ukitoa kwenda msikitini kuswali kuna masharti. Asitoke pasina kumwomba mume wake ruhusa. Moja, asende mwanamke kuswali ikiwa amejipamba na amejitia manukato. Aende mwanamke kuswali ikiwa amejistiri. Sasa twendeni kwenye zefe, tusemeni haki na tusimameni kwa haki. Twendeni kwenye zefe zinazofanyika kwenye miji yetu, ndivyo sheria itakavyo. Huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba hao maulidi ndake na haya maulidi hufanywa yeye, huridhika kwa pambo la wanawake walivyojipamba kwenye mabarabara. Maudi hapo, wanja hapo, makeup hapo, mabuibui wazi hapo, status hapo, selfie hapo, deti hapo. Hivi Mtume mkweli utaka kusifiwa na mkweli Mtume utaka kunyanyuliwa, huridhika kwa yale? Kuswali kwake mwanamke ni bora kuliko hata msikitini. Na tushikeni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema, inna saida laman juniba alfitan. Maneno haya alisema mara tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu aliyefaulu ni yule aliyeepushwa na fitina. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja. Mbili, Mtume asema salamatu rajuli fil fitna an yalzama baitahu, kusalimika mtu na fitina ni ajilazimishe na nyumba yake. Leo tutoapo ruhusa za kiholela holela za sampuli hiyo, huwa tayari sisi twafungua milango ya fitina. Sitokuwa na makosa kinena hili, ikiwa maulidi ni sawa kama munenavo, haiwezi kuwa maulidi hayatoswihi ikiwa wanawake hawatotoka barabarani wakiona zefe za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sidhani. Lakini wabakishwe wanawake majumbani, kwa kuwa fitina ni nyingi kwa dunia ya leo. Ulimwengu umechafuka na ulimwengu umeharibika. Lengine lo jambo, hawa hawa watoto wetu wa kiume na hawa hawa Waislamu kiujumla, wake na waume, nasaha yangu pia naitoa kwa pande zetu sote, tusimameni kwa kuonesha kwamba kumpenda Mtume si mfungo sita mpaka mfungo sita. Huku kupendwa Mtume sio mfungo sita mpaka mfungo sita. Kuhakikisha mtu mapenzi ya kumpenda Mtume si kwa maulidi peke yake. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mtu akimpenda mtu humtii na humfuata kwa lile mtu analolitaka.
Mangapi mtume yatakayo, sisi tumkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi pendo letu kwa mtume liwe ni mfungo sita mpaka mfungo sita, na wachezeshwe watoto zamuni kama mnavyowachezesha, lakini waonesheni watoto ya kwamba kuna kumpenda mtume zaidi ni mtume kikashifiwa, uko tayari kujitoa kifua chako kwa sababu ya kumwokoa mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hayadhihiriki mapenzi kwa zamuni na zefe bado. Watu walipata tabu, kina Bilal, kina Ammar ibn Yasir, watu walipata tabu kutufikishia Uislamu. Tusiutukulie Uislamu very simple. Tuangalieni tuendavo ndivyo, na wala kila jambo tukifanya tusifanye jambo kwa utiriri na kwa ushindani, kuwaonya watu fulani ama kuwaonesha watu fulani, sivyo. Sisi na mtume, mtume na sisi sawa, nasi pia twawaombea hilo, mtume nanyi, nanyi na mtume, lakini msituhukumu na sisi ya kwamba sisi hatumpendi mtume. Sisi tumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini nasema ya kwamba nimeona kwa haya mambo hayaendi vizuri. Kama umma wa Kiislamu tukaeni chini tuangalie vipi haya mambo tutaweza kuyasafisha ili yabakie maulidi kuwa safi, ikiwa maulidi ni sahihi. Lakini tusitake kuchafua lililo safi kwa kuweka mambo ya kuharibu na kuchefua. Nina imani hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipo hako radhi na mambo yanayotendeka kati ya maulidi ama katika maulidi. Nimesema tu nina swaha, naomba niitoe, lakini narudi pale pale, si kejeli, si chuki wala si ugomvi. Nimeona tu, naona si sawa, na ikiwa waona sawa yale yanayofanyika, basi tuoneshe ili wakati mwingine tusinene. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Khutba ya pili tukifunga khutba ya leo, asbabul ghuluwi fi din, sababu zinaopelekea watu kuvuka mipaka katika dini. La kwanza juu ya mingi walionena wanazuoni, aljahlu biddin, watu hawana ufahamu sahihi na elimu ya kutosha kuhusu dini yao. Na mimi siku zote husema haya, tusimameni kwa kuisoma dini yetu. Dini kuisoma ni lazima. Dini kuisoma si jambo la khiari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Sisi sote twafahamu ya kwamba kuna misingi mitatu twastahili sisi kuijua. Ni mtu amjue Mola wake, ni mtu amjue mtume wake, na mtu aijue dini yake. Hii misingi ni lazima. Hii misingi ni lazima, kila mmoja lazima aijue. Sasa kama hatusomi tutajua vipi? Na misingi hii ukiijua, ndiyo imani yako imekuwa sahihi, na imani yako ndio itakuwa ya ukweli, na hapo ndo utakuwa Muislamu wa kisawasawa. Lakini wingi watu hawamjui Allah, wingi watu hawajui dini yao, na wingi watu hawamjui mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi twamjua tu kwa jina. Si viko vipindi ambao kwamba hufanywa barabarani, vijana wa Kiislamu huulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa lini, au Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani ngapi, au Mtume sallallahu alaihi wasallam ana watoto wangapi? Utashangaa watoto wa Kiislamu hao hawajui. Lakini sisi watoto wa Kiislamu, hanjo sasa hivi uniulize kuhusu Cristiano Ronaldo, mpaka mtalaka wake atakutajia, atakwambia sasa yule hayuko naye, yuko na huyu. Mtalaka takupeleka wapi Cristiano, ama mimi Cristiano atanipeleka wapi? Lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatupo huko, kwa kuwa hatutaki kuisoma dini yetu. Kwa hivyo la kwanza lenye kufanya watu kuvuka mipaka katika dini, aljahlu biddin, watu kuwa wajinga na dini yao. Mbili, ittibaul hawa, watu kufuata matamanio. Wanazuoni wasema al-akhdhu Birai shakhsi wa tafdhiluhu ala ma jaa fi shar'i, ni mtu kuchukua rai ya mtu na kuifadhilisha zaidi kuliko hata kilichokuja katika sheria ya Allah tabarak wa taala, mimma yuaddi ila inhirafi alfahmi, ambalo kwamba jambo hilo humpelekea mtu fahamu yake ikawa mbali na kuiandama haki akabakia kwenye batili. La tatu na la mwisho kwa leo, ashuuru zaida bil istilai, ni kule mtu kujinyanyua na kule mtu kujiona ni bora zaidi kuliko wengine. Wanazoni wasema ashuuru bi anna al-akharin, ni kule mtu kujiona ya kuwa watu wengine ala khatai, wako kwenye makosa, wa annahum faqat, na kwamba wao peke yao ala haki, wako kwenye haki. Mimma yuaddi ila taassubi wa tatarrufi, ambalo kwamba jambo hilo kumpelekea mtu akabakia kwenye mikao na mtu akavuka mipaka katika dini. Tuweni makini sana, tusivuke mipaka katika dini. Dini tusimame tuliposimamishwa na dini, tusitake kurefusha mpaka tukaharibu, na tusitake kufupisha mpaka tukaharibu. Mwisho kufunga khutba yangu, mawili mambo. Kwa la kwanza, ukiangalia ulimwengu unavyokwenda, katika nchi ya Nepal kama sikukosea, machafuko yamekuwa mingi sana. Nimesoma comment ya mmoja asema Gen Zs of Kenya are watching, kwamba maGen Z wanaangalia ile hali na watatukua maGen Z wa Kenya kwamba kwa nini Nepal tushinde na sisi wata tukafanye zaidi yao, kwa sababu Nepal machafuko yamekuwa makubwa sana. Lakini naswa kwa Gen Z wa Kenya, mtu huiga la usawa, mtu haigi la makosa. Wamevunda nchi yao kwa mikono yao, kisha wameingia barabarani kutaka kupaka barabara rangi. Angalieni, wamechoma parliament, wamechoma koti, wamechoma nyumba ya waziri wa finance, mke wake alikuwa ndani amefariki, yeye ametoroka, amekimbia. Balaa moja kwa mbili, lakini waiharibu nchi yao na waivunja nchi yao juu ya kwamba viongozi wa ile nchi wana makosa. Lakini nawaambia Gen Z, simameni kutaka haki yenu kwa njia ya usawa, msisimame kutafuta haki yenu kwa njia ya kuleta uharibifu na ubadhirifu katika nchi. Kwa hivyo mmoja alisema Gen Z of Kenya are watching, kasema hili nitaliweka sawa, msimsikize huyo, achaneni naye. La mwisho kabisa tuswalini. Leo khutba imekuwa fupi kwangu mimi, mfupi. Sasa baada dakika 10 tutasema leo shekhe hakuwa na maneno mengi, maana hapa tuenda mpaka na nusu, lakini nimefupisha kusudi, na Ijumaa ijayo Mungu akipenda tazidi kufupisha mtakavyo mimi na Mungu aniafikie mimi nitaka saa 7 kamili tuswalini, lakini kwa sharti moja lazima lipatikane. Sharti lipi? Wa shartu muqaddamun ala almashrut, ndivyo tunavyoambiwa sisi na wanafikihi. Sharti hutangulizwa kabla lile jambo likiwa sharti. Ukienda holini waambiwa kwamba njoo na kadi hii. Ukienda holini kwanza hula kisha ukatoa kadi, ama utoa kadi kisha ukala? Ha? Utoa kadi kisha ukala. Sharti la kuingia kula mpaka uwe na kadi. Na sharti naloliweka mimi la kuswali saa 7 kamili ndoni mapema. Mukija mapema saa 7 kamili tutaipata. Mukija kuchelewa mpaka na nusu, na nyingine nitakwenda mpaka 8. Kwa sababu kwa dunia ya leo namna inavyokwenda, kila ukiona kifungu utaka kukiweka wazi, na dunia haikushika mahali. Unaweza ukasema Ijumaa ijayo nitamaliza, kumbe Sheikh Obo leo jioni, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo tujeni mapema inshallah. Kuna watoto wataka kurudi skuli, kuna watu wataka kurudi makazini wameajiriwa, kuna watu wafanyaji biashara wataka kwenda kufungua biashara zao. Sasa nawaomba njoni mapema, khutba ianze mapema. Mimi niko radhi hata kuanza saa 6:15 niko radhi, Hivyo mkija mapema na khutba itaisha mapema. Naomba Allah tabarak wa taala atuwafikie kila la khairi. Naomba Allah tabarak wa taala atubariki. Naomba Allah tabarak wa taala atufanye waja wenye tukisikia mema tuko tayari kuyafuata, na tukisikia ya shari tuko tayari kuepuka. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jam'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muyyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al-fawahish ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewe mdau wa Al-Haajar TV, si unajua wewe ni mwanafamilia wetu, ndiposa tumeamua kuja na kitu kipya kinachokupa mafunzo, kitakachokuelimisha, kuburudisha na pia kukupa elimu zaidi. Naizungumzia app ya kwanza ya Kiislamu ambayo unaipekua kwenye simu yako ukiwa na Android ama ukiwa na simu ya iPhone. Ingia pale Play Store ama App Store, andika Al-Haajar TV, alafu utapata app yetu maridadi ya Al-Haajar. App hii manufaa yake utapata kujua namna ya kalenda ya Kiislamu inavyoenda, kibla cha Kiislamu kiko wapi wakati wowote, na vile vile itakupa fursa kuangalia na kutazama Al-Haajar TV mubashara wakati wowote ukiwa kwenye simu yako. Vile vile app hii inakupa fursa ya kipekee ya kuchat na shekhe kwa ajili ya kumuuliza maswali yako yanayokuumiza akili. Hili hakuna mahali kwengine isipokuwa ni Al-Haajar TV, kwani daima tunakujali kwa kuwa umetufanya kuwa kituo namba moja. Hivyo basi hakikisha unaingia App Store ama Play Store, unaandika Al-Haajar TV, halafu una download. Ukishamaliza kudownload una install pamoja. Ukishamaliza kuinstall hakikisha unajaza details zote utakapoambiwa uweke email address na password yako utakayotumia wakati wa kulogin katika app yetu hii. Chini utapata option mbili, ima ya user ama ya shekhe. Lakini kwa kuwa wewe ni mwanafamilia, chagua session ya user. Hii ya shekhe wache mashehe. Baada ya hapo utakuwa umefanyiwa verification kwa ajili ya kuanza rasmi kuitumia app hii ya Al-Haajar TV. Unakosaje? Download leo Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.